Wewe mtu yoyote wa Simba ambao unaiamini Simba yako, tunataka utueleze ni nani ambaye unaamini tukikabiliana naye tarehe 1, kwa sababu walituambia mwanzo huwezi kupata alama 3 kama hujamkaba Elie Mpanzu.
Mpanzu kabisa.
Sasa tunahitaji saizi watuambie Libasse au nani, watuchagulie mchezaji wa kukutana naye.
Hawawachagulie. Na nyie mko tayari?
Sio tuko tayari, sisi huwa tuko tayari muda wote, na ndio maana nasema nimesikitika kwa kipigo alichokipata JKT siku ya leo. Nimeumia mimi kwa sababu ni kipigo ambacho kilikuwa sio size ya JKT. Hii password kwa nini wachezaji wa Yanga wameitoa?
Na wewe unapeleka lawama kwa wachezaji.
Na yote haya wamewasababisha hawa wachambuzi. Hawa wachambuzi ndio wamesababisha haya yote mpaka leo hii timu inakwenda kufungua password. Hichi kichapo kilikuwa cha Simba tarehe 1, na inshallah niwaambie kipigo cha leo Simba nakwenda kumpiga goli 7.
Zinga mnyama huyu
Naenda kuvunja rekodi. Nasemaje? Naenda kuvunja mpaka rekodi. Rekodi ya magoli 3 waliyopata mzee wao na kwenda kuivunja pale katika gereza kuu la Guantanamo Bay.
wanasema kama kule ni gerezani wao ndo manyampara.
Nyampala ni nani gerezani? Si mfungwa kama mfungwa wengine. Nimesikitika kusema na narudia, viongozi wa Yanga niwapongeze. Tulihitaji huyu mfungwa sugu ambaye ni Simba, naye aende kaonje hiyo turajiwe. Unakutana na JS Kabylie unamswenka ndani. Unakutana na Faraba tunaswenka ndani. Unakutana na Singida Black Star goli la Pacome swenka ndani. Unakutana na wakina Azam wakina nani swenka ndani. Kwa nini huyu mfungwa sugu asiende naye katika gereza kaongea na wafungwa wenzake?
Mazamu yake imewadia.
Unamfunga Simba, unakutana na Simba unampeleka Ukonga Segerea.
Hapana.
Katika gereza dogo kama lile. Simba anatakiwa kuingia kwenye gereza kuu la Guantanamo, gereza ambalo lina mlango mmoja wa kuingia wa kutoka hakuna. Mlango mmoja tu wa kuingia kutoka hakuna. Na ukiingia mule unakwenda kuzungumza na wafungwa wakuambia walichokikuta ni kitu gani.
Ni kama Kizinga Depo anaanza kutuma salamu.
Sio ameanza kutuma Depu. Kwanza niseme tuwapongeze viongozi wa Yanga kwa kazi kubwa wanayoifanya, kwa maana unajua unaposikiliza maoni ya benchi la ufundi ni wazi nyinyi ni viongozi bora. Viongozi wa Dar es Salaam Young Africans walitoa nafasi ya mapendekezo ya benchi la ufundi na wameyafanyia kazi. Mwalimu Pedro ambaye kuna wachambuzi walianza kusema kwamba timu inampalia, huyu huyu ndo aliyependekeza ujio wa Pedro. Nani ujio wa Depu. Lakini amekuja Depu, unaweza ukaona kazi chafu ambayo anaifanya. Leo hii ameingia kambani. Umeelewa? Lakini nasikitika kuona kuna wachambuzi hawamzungumzi vizuri. Yaani wao na Libasse tu.
Zungumzia vibaya.
Yaani wao na Libasse tu.
Na wewe upendi.
Libasse amekutana na wachezaji wametoka kulima shambani. Timu imekuja pale Libasse kipindi cha pili dakika 45 hata goli huna, na wakati wachezaji wameacha jembe mashambani huko. Alafu atakao kukutana na Yanga, msiba huu. Msiba mkubwa huu.
Hujamzungumzia Giseo huyo Kizinga. Kama unamkwepa kwepa.
Nasemaje? Awe Anicent Aula, awe nani, kama hujakutana na Yanga bilughati Arabia ba Mansura, yani katika lugha ya Kiarabu wewe hauna kitu. Kama hujakutana na Yanga wewe huna kitu.
Hebu irudie hiyo Kizinga.
Nasemaje? Umemsema Anicent Aula, umemsema Libasse Gueye na wengine wakina nani? Hawa wote kama hawajakutana na Yanga bilughati Arabia aba Mansura, yani katika lugha ya Kiarabu wanasema hamna kitu kabisa.
Tuseme na Depu sio bora mpaka kutana na Simba.
Sio Depu sio bora. Depu ni bora, yuko kwa watu bora. Sawa, unaizungumzia Yanga ambayo ilikatiwa tamaa na Watanzania na wachambuzi wa mpira wasiojua mpira wakaikatia tamaa Yanga, lakini Yanga hiyo hiyo ndio imekwenda kuonyesha mfano wa timu zingine wa kuigwa katika michuano ya klabu bingwa. Sisi tumetoka, lakini hatufanani na wao.
Anye mmetoka lakini
Hatufanani na wao. Yanga tumetoka na alama 8. Yanga tumefikia malengo yetu kwenye michuano ya klabu bingwa.
Yanga Afrika.